Sekta ya afya huenda ikakumbwa na matatizo zaidi endapo chama cha madaktari kitatimiza ahadi yake ya kugoma baada ya wiki 3. Madaktari wanadai kuwa serikali isipowapa nyongeza ya asilimia 300 watagoma. Mwanahabari wetu Francis Mtalaki anaarifu kwa kina.
Madaktari na wauguzi wana hasira na hamaki kwa tume ya kuratibu mishahara SRC pamoja na mkuu wa utumishi wa umma kuhusiana na kutemwa kwa makubaliano waliokuwa nayo mnamo Juni mwaka 2013.
SRC itself is the one that has given those dates. Themselves, they are not coming clear on the figures. We are saying that for us, enough is enough. On the 5th of December, we shall begin our national industrial action to ensure that doctors are paid what is due for them.
CBA that had been negotiated between the union and the government had not been signed. That we had again gone further. The government had asked us to do another CBA now, harmonizing terms and conditions of service within the public service. It has not been concluded and it has not been signed and it has not been registered. In essence,
Nyongeza ya asilimia 300 ndio wanayodai, la sivyo tarehe 5 mwezi Disemba Wakenya watakosa huduma muhimu hospitalini. Oktoba, mahakama inayoshughulikia mizozo ya wafanyikazi iliamuru serikali kuwapa nyongeza, ila serikali imekaidi.
This collective bargaining agreement cannot be implemented in this financial year unless it is negotiated, it is signed, it is registered in court, and appropriate financial appropriation are made to that effect so that the CBA can be realized and enjoyed by the members.
The doctors in this country have been treated to chasing the goose.
Ikiwa wahudumu wa afya watagoma, basi matatizo yanayozingira wizara hiyo yatazidi kuwa makubwa, ikizingatiwa kuwa kuna kashfa ya shilingi bilioni 5 katika wizara hiyo. Francis Mtalaki, KTN Leo Wikendi.